Karibu Aisha's Food, na leo nitaelekeza jinsi ya kupika mkate wa kumimina ama mkate wa sinia. Mahitaji nitaweka katika description box, lakini nimetumia mchele wa basmati katika kupikia huu mkate, na huu mchele nimepima takribani vikombe 2 ambao nimeuosha na nimeuroweka usiku kucha, kisha siku ya pili yake ambayo ndo leo nimeutoa kwenye maji na nikauweka katika chujio kwa ajili ya kutoa yale maji ya ziada ambayo yamebakia katika mchele. Na baada hapo nikaweka sukari 1/3, iliki ya unga nimeweka kijiko 1 kikubwa cha chakula, tui la nazi nimeweka vikombe 2. Ikiwa unatumia mzani wa kawaida, basi nakusihi upime kwa kutumia kikombe ili upate kipimo sahihi cha tui la nazi. Baada ya hapo nikafuatia kuweka hamira kijiko 1 kikubwa cha chakula, kisha nitasaga mpaka ulainike uwe laini kabisa. Na ikiwa jagi lako halihimili uzito mkubwa, na kusihi usage mara mbili ili usiharibu blender yako. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri, nitatoa na kisha nitamimina mchanganyiko wangu katika bakuli kama hivyo ninavyoonyesha hapo katika video inayopita mbele ya macho yako. Na ili kuhakikisha zaidi mchanganyiko wangu ikiwa umelainika vizuri, nitauchukua kama hivyo katika kidole, kisha nitahakikisha tena kwa kusagarisha. Ikiwa hauamini vizuri, basi unaruhusiwa kuchukua chujio, alafu utachuja na itakuwa umemaliza kama hivyo. Basi nitachukua plastic wrap nitafinika, halafu nitaacha kwa muda wa dakika 3 mpaka uumuke. Na ukishaumuka nitatoa hiyo plastic wrap kama hivyo ambavyo naonyesha hapo. Na ikiwa unaishi nchi ambayo ina baridi sana, basi utaongeza kipimo cha hamira. Baada ya hapo nitakoroga ili kutoa hiyo hewa ambayo imezidi ama hiyo hamira ambayo imeumua, inabidi utoe hewa kama hivyo. Halafu ikiwa unaona ni mzito, unaruhusiwa kuongeza tui la nazi, lakini unapoongeza hakikisha kwamba unachanganya. Baada hapo basi nimeweka mafuta ya kula katika sufuria, na baada ya mafuta yangu kupata moto nitamimina mchanganyiko wangu ndani ya sufuria, halafu nitaacha kidogo na nitaenda kubeki kwa moto 180, moto wa juu na chini. Nitauacha kwa muda wa dakika 35 mpaka 40 mpaka ubadilike rangi uwe hudhurungi kama hivyo unavyoonekana. Nitachoma na kijiti ndani kama hivyo ninavyoonyesha. Kisha basi nitautoa katika oven, nitauweka pembeni mpaka upoe. Na baada ya kupoa mkate wangu utaonekana kama hivyo unavyoonekana hapo katika video. Umeiva vizuri, haukuungua. Na ukichoma mkate ikiwa unatumia jiko la mkaa, hakikisha kwamba unatoa makaa yote chini kwenye jiko na ubakize makaa machache sana ili mkate wako usipelekee kuungua. Kisha basi baada ya hapo mwonekano wake utaonekana kama hivyo. Utakatakata vipande alafu uta serve mezani. Na kuomba ndugu mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana mpaka wakati mwingine. Bye bye.